Penye tulitoka tuna share place of origin na ancestry pamoja na Teso wa Uganda na Kenya na Karamojong na Toposa na Nyangatom, wale wa Ethiopia. Bali na hiyo pia utafiti imefanyika na tuko traced katika mama mmoja yule Nayeche ambaye yeye ndio kama msasi wa wasasi wa au communities wote. Hakuna kitu kinatugawa, ijapokuwa zile borders ambazo ziliwekwa hapo na wale the colonialist when they were here. Otherwise hiyo area yote ya Toposa ya Ethiopia ya Uganda ilikuwa ni sehemu moja ambapo hakukuwa kusema huyo ni Mturkana, huyo ni Karamojong, huyo ni Toposa. Wale watu walikuwa wanazungumza lugha moja, wale watu wana lishe yao ni moja, lifestyle yao ni moja, jinsi ya utamaduni yao ni moja, hata vyakula ambavyo wanakula ni moja, is the same. Kwa hivyo wakati tunasema kwamba ni Turkana Cultural and Tourism Festival ni kwa sababu sisi ni jimbo katika Kenya. Ndio kwa sababu hiyo neno, hiyo jina inakuwa hivyo. Wale pia wanakuwa wakati wanaweka cultural festival ya Karamojong kule Uganda wanasema Karamojong Cultural Festival, lakini ni kwa sababu ya zile mipaka tu. Ijapokuwa kenye inatendeka pale katika ile hafla ni usherekee tu ya utamaduni ambayo ni the same. Ndio.
Kwa hivyo umesema jamii ya Turkana, Toposa wakiwa Ethiopia, Karamojong, Iteso, Nyangatom.
Nyangatom Neteso wa Uganda na Kenya
Hizo ndizo jamii ambazo zinatarajiwa katika zile sherehe, ndio Ateker.
ndio Ateker. Ndio wale ndio Ateker. Ateker kwa sababu ya lugha moja, kwa sababu ya utamaduni ambayo inafanana kabisa. Hata hivyo tunatarajia pia, nilisema ni tunatarajia pia wale ambao ni wafugaji wa Kenya. Tunatarajia Pokot, tunatarajia Samburu, tunatarajia watu wa Baringo, tunatarajia watu wa Masai, tunatarajia watu wa Marsabit na pia Kenya nzima na marafiki zetu katika region na dunia nzima. Gavana tumesha peana sasa mabarua ya invitation kwa viwango vyote vya watu ambao watakuja katika hii hafla. International Friends of the Turkana County, National Friends, colleague governors, all the CSS watakuja huko na ni hafla ambayo itaongozwa na itafunguliwa na rais na itafungwa na makamu wa rais. Kwa hivyo ni hafla ambayo inaleta ni Kenya nzima ndio inakuja huko na marafiki wa Kenya na marafiki wa Turkana ndio watakuja.
Kwa hivyo mgeni mheshimiwa umesema atakuwa Rais Daktari William Ruto.
Ni rais ndio anakuja kuifungua. Hata ni hiyo tarehe kuhakikisha kwamba yuko yeye mwenyewe atafika na makamu wa rais atakuja kuifunga. Ni hafla ya siku 3. Kwa hivyo inafunguliwa tarehe 12 na rais, naendelea kusherekea. Tarehe 14 inafungwa na makamu wa rais.
So ni hafla ambayo itaanza tarehe 12, 13 na 14.
14.
Hebu tueleze eneo haswa ambalo utamaduni ama sherehe za kitamaduni zitakuwa zinafanyika kwa wale ambao sasa wanataka kuanza kujipanga na wakafike pale. Ni eneo lipi haswa na watafika vipi?
Asante. Karibuni Turkana County, Lodwar ambayo ni headquarter ya county, Ekales Cultural Center ambapo ni ile venue penye hii hafla huwa inatendeka na penye itatendeka. Kufika Turkana, barabara kutoka Nairobi, Nakuru, Eldoret, Kitale, Kapenguria, Lodwar. Karibuni sana. Hiyo ni safari ya masaa karibu 8-9 hivi. Other than that kuna pia flights zinachukuliwa kutoka Wilson Airport. Skyward iko every day in the morning na pia jioni. Hizo ndio njia za kufika huko. Kunazo safari za kibinafsi na tuna encourage kwa sababu tumeweka Cultural and Tourism Festival. Tungependa tuzoee ile local tourism yetu, tuzoee ile kutoka Nairobi kwa gari kupitia Baringo kuingia Turkana ya mashariki na kufika kwa Lake Turkana hadi north penye inapakana na Ethiopia na South Sudan, na pia hadi Lokichogio na Kakuma ambayo inapakana na Uganda. Kwa sababu tunatumia hii hafla pia kuonyesha Kenya na pia ulimwengu ya kuwa kuna tourist attractions na destinations in Turkana. Mapping ya tourist destinations, tourist products, tourism products na destinations over 50. Lake Turkana yenyewe sisi zote tunajua kwamba is a UNESCO World Heritage, the largest permanent desert alkaline lake in the world. Na tourism huko ina flourish. Tunatumia hafla kuhamasisha watu kuhusu hizi destinations na products. Turkana East ukifika huko kuna Suguta Valley, sandy dunes utazipata huko, kuna waterfalls, kuna hot springs, na kuna pia flamingo, so bird viewing utazipata kutoka kwa Turkana East mpaka yetu na Baringo. Na ukielekea upande ya north ambapo yule binadamu wa kwanza karibu miaka 400,000 yenye ilipita alipatikana na wale scientists ambao walikuwa wanaongozwa na the late Dr. Richard Leakey. Pale inaitwa Nariokotome, utapata the Turkana Boy, ile monument ya Turkana Boy iko huko. Kwa hivyo hizo ni archaeological tourism sites. So besides cultural tourism ambayo ni ya kwanza kwetu, unajua sisi huwa tunasema kwamba katika mambo ya utalii, mtalii akikuja Kenya akipenda kwenda kwa beach ataenda coast, akipenda kuona wanyama wa porini ataenda Masaini, akipenda kuona cultural tourism atakuja Turkana na Ateker community.
Turkana.
Ni Turkana County ndio inapakana na besides hizi county za Kenya, West Pokot, Samburu, Baringo, Marsabit, ndio inapakana na zile nchi tatu. So cross border tourism itaweza kuwa tunajaribu kupromote hiyo cross border tourism ili watu wajue ya kwamba wataweza kufanya even excursion drive all the way along Lake Turkana na wafike Ethiopia, southern Ethiopia, and they sample the culture there.
Waziri, labda pia kidogo kama unaweza kutueleza tunatarajia mambo kama yapi, kwa Kiingereza tunasema activities ambazo zitakuwa zinafanyika kutoka hiyo tarehe 12 hadi tarehe 14 kufungwa kwa kikao.
Yeah. Asante sana. Hapofunguliwa siku ya kwanza inakuwa kwanza ni sherehe tu, sana sana traditional dances, traditional songs, lakini pia kuna exhibitions. Kuna exhibitions all through. Kuna exhibitions ya wild foods ambazo ni njia ya climate adaptation ya wakazi wa Turkana. Wakati kiangazi imebana kabisa, kuna kwanga na wild fruits kutoka kwa zile indigenous trees. Watu wanazichukua ndizo wanazipika, wanazikula. Itakuwa huko, itakuwa katika hizo exhibitions. Kutakuwa pia kulinyesha nyesha hizi juzi hivi majuzi, kwa hivyo kutakuwa pia na ile preservation ya maziwa ya ng'ombe tutapata huko, kwa sababu preservation pia ilikuwa ni jinsi ya kuadapt kwa hiyo mambo ya drought. Wakati ambapo kunanyesha na kuna maziwa kwa wingi, wanafanya preservation drying, wana pasteurize alafu wana dry. So, kwa hivyo tutaona vile vitu inaitwa edodo, kutokana pasteurized dried cow milk ambayo inakaa, haiwezi kuharibika.
Ati inaitwa Edodo.
Edodo haiwezi kuharibika. Kwa hivyo wakati wa kiangazi ndio inatumika, inakuja kama powdered milk yenye watu wanatumia hii wakati. Kwa hivyo hiyo itakuwa katika exhibitions pamoja na Ushanga Initiative, zile artifacts zetu, crafts zote zitakuwa huko. Lakini pia katika exhibitions kutakuwa na booths ya wale wafadhili wengine. Kunao organizations ambao wanafanya programs ya mambo ya ufugaji, ya mambo ya ukulima, ya mambo ya fisheries. Kutakuwa na exhibitions ambazo zinaonyesha ni nini inatendeka pale katika county kuhusiana na mipango mbalimbali ya mambo ya maendeleo katika county. Kutakuwa pia na Miss Tourism pageantry, itakuwa ni siku ya pili. Kutakuwa na hiyo hafla ya Miss Tourism Turkana. Na kuna wafadhili ambao wanatudhamini katika kupanga hii. Na pia kutakuwa na mazungumzo ya amani. Uwiano, ile delegation itatoka Uganda, Karamojong, ile delegation itatoka South Sudan, ile delegation ya Ethiopia. Gavana atakuwa anaendesha ile mazungumzo ya, ambayo sio mazungumzo kwa sababu Governor Jeremiah amesimamia sana mambo ya hiyo mapatano, mambo ya amani katika hizi borders, sana sana hizi borders tatu. Kwa hivyo ni kuendeleza tu. Hata hivi majuzi ametoka huko kabla hajakuja kwa Climate Summit, alikuwa huko, alikuwa Uganda. Kwa hivyo itakuwa ni kuendeleza ile mazungumzo ya kuishi pamoja na kuhakikisha kwamba kama ni mifugo, wale wataweza kukuja hapa au wataweza kwenda ile upande nyingine ili kuendeleza tu livelihoods ya watu.
Na mtazamaji wa Channel 1 na vile vile msikilizaji wa Radio Taifa, tunaangazia Turkana Cultural and Tourism Festival, ukipenda sherehe za kitamaduni na za kitalii ambazo zinatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Turkana kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14 mwezi ule wa 10. Hapa studioni basi naye ambaye nilisema ni mtangulizi amekuja kuandaa njia kwa sababu tumtarajia gavana kutoka kaunti ya Turkana akaweze kuwa hapa, lakini tunaye Dr. Iris Mariao ambaye ni waziri wa utalii, utamaduni, mali asili na mabadiliko ya tabia nchi katika kaunti ya Turkana, tukipata tu taswira kamili ya kile ambacho tunatarajia katika hafla hiyo ama sherehe hizo ama tamasha hizo za kitamaduni ambazo zinatarajiwa katika kaunti ile ya Turkana. Zungumza nasi katika mitandao ya kijamii kama kuna swali lolote pale kwenye Facebook KBC Radio Taifa ama KBC Channel 1 na kwenye Twitter @Mwamkondo, @Dorah Manya, @Radio Taifa FM, @KBC Channel 1, na itakuwa vizuri. Daktari Iris Mariao, kidogo umezungumzia masuala ya chakula, kile ambacho kinatarajiwa pale, chakula cha kitamaduni, na vile umekuja studioni na ulivyovalia pia naona kidogo umevalia shuka, ijapo katika mavazi mavazi ya kitamaduni aina gani yanatarajiwa, ama ulivyovalia hivi, msikilizaji huenda asione, lakini waziri hapa amevalia shuka jekundu kama ishara kwamba amejiandaa kwa hafla hii. Tutarajie nini japo katika masuala ya mavazi?
Asante sana. Katika zile ambazo tunafanya exhibition, kuna pia ile traditional mafalio ambayo ni traditional kwa kina mama, kwa wasichana ambao bado hawajaoleka ni tofauti na wale ambao wameoleka. Kwa kina mama ni tofauti, kwa wazee na kwa vijana pia ni tofauti. Kwa hivyo kutakuwa na variety ya traditional regalia katika on the show, na inakuwa wale ambao tumevalia, lakini pia kuna zile ambao visitors wenye wanakuja wataweza kuzichukua. Kwa hivyo kutakuwa na exhibition ya traditional Turkana regalia pale, besides zile artifacts za ushanga, pia na zile za mikeka na vikapu ambazo hizi siku tunapata support kutoka kwa organizations, kwa mfano USAID Nawiri na World Vision wanasaidia akina mama sana sana wa ile ushanga program kufanya value addition kwa hizo crafts. Kitambo ulikuwa unapata tu ile kikapu ambayo ni plain ama ile mkeka ambayo ni plain. Hizi siku wanaweka value addition, wanaweka ushanga katika ile vikapu, na kwa hivyo inakuwa na maridadi na kuvutia pia wale ambao ni wanunuzi. Kutakuwa na kuna mambo ambayo tungependa kuweka thabiti kwa kimila ya Kiturkana ndiposa isipotee kwa ile generations ambazo wanakuja. Kwa hivyo kutakuwa na wakati ni kama kuhamasisha. Kutakuwa na wakati ambapo the youth, the younger generation watakaa pamoja na wazee. Inaitwa acricket. Acricket ndio ile mahali ambapo wazee huwa wanakaa, wanachoma mbuzi, ng'ombe yao, na katika hiyo mahali huwa wanazungumzia kupasha jinsi ya kusustain utamaduni, culture na traditions kwa wale ambao ni youth ambao wako upcoming. Kwa hiyo hiyo ni event nyingine ambayo itakuja. Kutakuwa pia na coronation ceremony. Rafiki wetu wa karibu sana, kiongozi wa nchi, atapata kuwa coronated na Council of Elders, kwa sababu tuko na Turkana Council of Elders, ili atakuwa coronated and initiated to be part of the Council of Elders of Turkana.
Atafanyika mojawapo ya wale wazee wa jamii ya Turkana.
Watamfanya ndio.
Kwa hivyo kuna hiyo activity pia ya mambo ya coordination besides ile Ateker. Yale mambo mengine ambayo tunafanya katika ile Ekales Center, ile Ekales Cultural Center. Turkana County, gavana anafuatilia closely ile program ya Greening Kenya initiative yenye rais ali launch. Kwa hivyo mahali petu ambapo ni kama Center of Excellence for the Greening Initiative pale Turkana ni hapo kwa Cultural Center, na tunatumia hii hafla kuboresha. Wakati mtafika huko mtapata kuna botanical garden na kutakuwa na upanzi ya mti. Hiyo ni ile himizo ambayo tulipokea hata kwa rais wakati alikuwa ametutembelea, ya kwamba tuweke hapo iwe Center of Excellence for Greening Turkana Greening Kenya Initiative, ile ya kufikisha tree cover yetu to 30% by 2032 as a way of climate change mitigation. Kwa hivyo hiyo pia ni activity ambayo inaendelea, ile preparations inaendelea besides ile tu ya kuhakikisha kwamba kuna mipango, ile venue imekuwa imepangiliwa, lakini kuna greening initiative ambayo inaendelea pia kwa sasa.
Na kwa sababu umeelekea katika upande huo, wewe pia kando na kuwa waziri wa utalii, utamaduni, mali asili, pia kuna kitengo kile cha mabadiliko ya tabia nchi, na umezungumzia masuala ya kufanya Turkana iwe green ulivyosema. Hafla imekamilika hiyo jana pia ya mabadiliko ya tabia nchi ama kongamano hapa nchini, na tumeona mambo mengi tu yakizungumziwa kuhusu bara la Afrika kwa ujumla, lakini pia tukiangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kaunti ya Turkana hatuwezi tukakosa kuitaja, manake mara si moja inaathirika pia katika masuala ya ukame. Labda kama waziri pia mabadiliko ya tabia nchi yako katika upande wako, mnafanya nini kama kaunti kuhakikisha kwamba wananchi labda kidogo masuala ya ukame mnaweza kukabiliana nayo, kuna chakula cha kutosha, maji na kadhalika?
Asante sana. Mambo ya mabadiliko ya tabia nchi inatuhusu sana katika hiyo kaunti ya Turkana. Wale ambao wameweza kufuatilia historia ya hiyo kaunti hata kabla mambo ya majimbo hayajatokea, kuna nyakati hata wa mababu zetu wanatueleza, kuna nyakati ambazo tulikuwa tunapokea mvua kama vile Trans Nzoia inapokea mvua, kama vile sehemu nyingine ya Kenya inapokea mvua, lakini kama 30, 40, 50 years ago hiyo mambo ikabadilika. Ile seasons ambayo ilikuwa inajulikana kwamba ikifika tu hata majina ya miezi, kalenda ya miezi kwa Kiturkana ilikuwa ikifika March, April, May inakutajia hiyo ni siku ya mvua, hiyo ni wakati ya mvua. Inasema Lomaruk is March. Lomaruk means clouds appearing, the rain clouds appearing. Alafu Lochoto, which is April, ni mud. Wakati imenyesha there is a lot of mud. Titima, which is May, ni ile wakati ambapo sasa mimea kama sorghum, millet imepandwa na imeanza kuwa na seeds. Lakini hiyo mambo yote imebadilika, imebadilika. Ile mvua ya hiyo wakati hainyeshi tena. Ile kidogo ya November, December hainyeshi tena. Kwanza hiyo ni mabadiliko kuhusu hali ya mvua. Ile ya kiangazi, kuna miezi ambazo zilikuwa za kiangazi zilikuwa zinajulikana, lakini ilikuwa ni July mpaka Oktoba. Lakini sasa hiyo kiangazi imekuwa ni mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu, hata miaka nne, hata miaka tano bila kuona mvua. Hayo mambo niseme tu kwa kifupi ya kwamba mtu yeyote akipenda kweli kushuhudia mabadiliko ya tabia nchi na madhara yake, Turkana ndio mahali utaweza kuona hiyo kupitia kwa historia, uone kabisa tofauti na sasa. Hizi siku sasa ukame ni kali, ukame ni kali, alafu inakuwa frequent, inakuwa baada ya miaka 3 bado ni drought, bado ni drought, na imekuwa prolonged. Kunao wafadhili partners ambao tunafanya nao ile mambo ya weather monitoring, ikiwemo the Meteorological Organization na REACH University of Nairobi. So tunafanya observation ya temperatures, Imeongezeka katika hali ya juu sana. Inamaanisha kwamba ile livelihood ya Waturkana ya kwanza, ambapo 80% ya population bado ni wafugaji, hiyo ndio huwa inaathirika mara ya kwanza, na hiyo ndio inakuonyesha evidence ya kwamba kweli mabadiliko ya tabia nchi imekuwa na impact Turkana. Saa hizi tunazungumza kuhusu hii drought yenye imepita hii, almost 200, almost 300,000 heads of livestock tulipoteza kupitia kwa hiyo kiangazi, na bila kutaja hata namba, hata tulipoteza watu kwa sababu ya ile malnutrition kabisa, ambayo ni ukosefu ya chakula. Sio ati kuna, sio ile malnutrition ya kuwa mko na chakula lakini sio balanced diet. Ile ukosefu ya chakula kabisa. Na ukosefu ya chakula utatafuta cause climate change. Mambo ya mifugo kukufa utatafuta ilitoka wapi? Climate change. Hata ile fishing ambayo ilikuwa ni reliable, kwa sababu ilikuwa ni kama mifugo imeisha, watu wanahamia kwa lake kwa sababu kuna fish kwa lake. Even that, climate change has really devastated all the livelihood sources in that county. So we are really very grateful for the government of Kenya, the administration since devolution. Tunashukuru sana. Na ile team ambayo iliweka pamoja hii mambo ya financing locally led climate action, we are really grateful. Kwa sababu pale Turkana ndipo utaweza kupokea, hata kama hiyo ni udhamini hiyo ya World Bank ya FLLoCA, utaweza kupokea uwekee watu maji, dams na hata boreholes, wawekee katika zile njia ambayo wao wanapita na mifugo yao wakielekea na mifugo, utawawekea na itakuwa impactful, utaona impact immediately. Kwa hivyo sisi pale Turkana, tangu administration ya Gavana Jeremiah ingie na mimi kuteuliwa kama waziri wa kusimamia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, tumehakikisha kwamba tumetimiza yale masharti yote ilikuwa inahitajika ili kuqualify county kupokea hizo fedha za FLLoCA. Na tunazipokea na tumeweka mikakati, na hiyo mambo hatufanyi sisi tu peke yetu katika idara, tunafanya na civil society, tunafanya na women led organizations, youth led organizations, physically challenged organizations, na inafanyika katika communities. Tulitumia mwezi wa Oktoba hadi March, October last year hadi March this year, kufanya ile inaitwa participatory climate risk vulnerability assessment, ili ya kuenda katika pembe zote huko kabisa mashinani, kukaa na wale indigenous communities, wale wazee, wale akina mama chini ya mti, kuzungumza na wao ya kwamba kitambo ilikuwa namna gani, sasa iko namna gani, na ni nini nyinyi wenyewe mnafanya ili kujaribu kuadapt na mambo ya resilience. Alafu sasa na kupropose pamoja na wao zile project, zile miradi ambazo zitaweza kuwasaidia ili kufanya hii mambo ya adaptation na resilience. Kwa hivyo tumequalify, hiyo ndio mipango ambazo tunafanya kutoka huko. Tunashukuru sana Rais amelaunch hizo fedha na tutazipokea. Bado they are still a drop in the ocean.
Lakini katika kaunti sasa wewe ni waziri, yale unafanya sasa kama waziri na wizara yako kwa kiwango cha kaunti sasa, labda unaweza kutaja moja, mbili, tatu, hivi ndio tunafanya kuhakikisha kwamba wananchi wako salama, wasiangamie kutokana na njaa, mambo ya ukame na pia umesema utapia mlo kwa watoto.
Yes. Ndio. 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 Unajua ni mara ya kwanza tunapokea hiyo assistance ya FLLoCA, ni first financial year. Kwa hivyo penye mimi nilikuwa nazungumzia ni mipango ambazo tuliweka ili tuhakikisha kwamba tumejitayarisha kupokea hizi fedha na kuweka katika zile miradi ambazo tume-identify pamoja na indigenous communities. Lakini hata hivyo katika zile miradi zingine ambazo tunatekeleza projects katika hii ministry, kwa sababu hiyo idara yangu ndio iko na kawi pia na natural resources. Sisi tunatumia solar sasa. Ni sisi ndio tunaweka solar powering of health institutions na mashule.
Ili kuhakikisha kwamba watoto wako na power, zile tablets wanazitumia. The digital learning is going on because my ministry has set up solar PV systems in educational institutions and in health institutions. That is a climate change mitigation measure. So there's already something that we are already doing from the shareable revenue, plus kufanya kazi na wale partners. Partners wanatusaidia sana. Actually, partners ndio wamebeba Turkana County on their shoulders for the last 50 years. Without them, we will be worse off. Devolution ingekuwa imetupata tukiwa really worse off. So there are things that we have done, solarization of institutions, hii upanzi ya miti katika hii greening initiative through ile idara, ile directorate ya natural resources ya forestry na wildlife. Na pia tuna support ile ministry ya maji kuhakikisha kwamba tumepool resources pamoja na partners ambao wanatu co-finance kutekeleza miradi ya maji, kwa sababu hiyo ndio ajenda ya kwanza ya gavana, na gavana aliona mbali sana. Kweli pale Turkana ukiorodhesha needs ya watu, maji ndio inakuja kwanza. Kwa hivyo kama kuna ile programs ambazo zinatokana na ile idara ya climate change ambayo ninaisimamia, tunaungana pamoja na wale wenzetu wa maji kuhakikisha kwamba tumewapatia ile maji, na sisi ndio tuna provide ile solar pumps ambazo zinatumika kuleta hiyo maji na kudistribute kwa watu ndio watu wapokee. Ajenda ya pili ni ile ya food security. Maji ipatikane, angalau tufanye irrigation, na pia kwa kusupport ile mifugo ya watu. Besides ile ajenda zingine za afya na education kwa watoto. Pia mambo ya mining, mineral resources. Hii county iko, it's really rich in mineral resources and the other natural resources. Kuna forest, kuna milima, kuna mineral resources kadhaa. Ile tunafanya katika idara saa hizi ni mapping. Kuhakikisha tu kwamba tumefanya mapping katika kaunti nzima kutambua kwamba ni mineral gani ziko wapi katika quantity gani na quality gani, ili kushirikiana pamoja na Waziri Salim Mvurya, ambaye ni waziri wa mining hapa, tushirikiane pamoja tufanye ile inaitwa ground truthing, kuhakikisha kwamba kama ni gold, ni gold quantity gani iko huko na quality gani na economic value yake ni nini, na tutafute pamoja wale wafadhili ambao tuta investors. We are really seeking the public private partnerships kwa hii mambo yote. Tuko na challenges kama tu vile kila mtu iko na challenge. Kwa kaunti nzima budget deficit ni kama 50%. Kwa hivyo unahitaji tu partners in all those directorates, in all those ministries unahitaji partners. Partners ndio ile penye ile project ambayo uta launch kabisa ushike hivi ni ile project ambayo county imefanya pamoja na wafadhili na wale partners. Without that we do struggle. Kwa hivyo kuna vitu ambazo tunatekeleza, mipango tumeweka, lakini kuna miradi pia ambazo tunatekeleza ya climate change adaptation, resilience na pia mitigation.
Na muda umesonga sana, labda kwa dakika moja tu, mtu atajiuliza hafla kama hizi zimekuwepo, umuhimu wa hafla kama hii, sherehe hizi za kitamaduni na kitalii kwa wakazi wa kaunti ya Turkana na vile vile Kenya, kwa ufupi sana, umuhimu wake na wale wakazi wa Turkana haswa watafaidi vipi?
Asante. Kitu cha kwanza ile immediate benefit ni kwamba businesses, wakati wa hafla businesses katika food and beverages, hata wale ambao wako na tour companies wanafaidika hii wakati. Youth pia wanafaidika kwa sababu ni youth ndio wanafanya preparations ya hafla nzima. Hata ile mambo ya pageantry yenye nilikuwa nasema ina target youth sana sana. Na kuna special sponsorship ya zile booths ya youth wenyewe kuja kuexhibit, their artists wanakuja kuexhibit ile products zao. Kwa hivyo kuna ile immediate benefits. The long term benefit ni kwamba tunaweka Turkana katika map ya nchi na map ya dunia kuhusu ile utamaduni yetu na pia product na destinations ya tourism katika jimbo la Turkana.
Sawa sawa. Sawa sawa, kwa sababu ya muda nafikiria tutakomea pale kwa leo. Gavana bado najua tutakuwa na muda na yeye ataweza kuzungumza zaidi kwa kina. Nilikuwa najizatiti sana nihakikisha kwamba nazungumza masuala ambayo yanakuhusu wewe pamoja na wizara yako kama waziri. Unaambiaje wa Kenya wakumbushe tarehe na mahali, tarehe 12?
Asanteni sana wa Kenya na marafiki wa Turkana County, karibuni Turkana County kwenye hafla ya Turkana Cultural and Tourism Festival ambayo chief guest ni rais wa nchi Daktari William Samoei Ruto, kutoka tarehe 12 hadi tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu pale Lodwar Ekale Center, Turkana County. Karibuni nyote.
Asante. Asante. Shukrani sana mtazamaji wa Channel 1 Radio Taifa KBC, msikilizaji pia kwa kuweza kufuatilia mazungumzo haya. Na kwa sasa tukomee pale. Najua gavana tutazungumza naye kidogo katika mkutano mwingine kwa sababu ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Waelewa kwamba wamekuwa na mikutano mingi, lakini bado tutazungumza naye atupatie pia kauli yake kuhusiana na mkutano huu. Lakini umesikia kutoka kwa waziri wake aliyemtuma kwamba mnakaribishwa katika Turkana Cultural and Tourism Festival kuanzia tarehe 12 hadi 14 Oktoba katika kaunti ya Turkana. Mimi naitwa Dorah Manya na kurejesha kwa mwenzangu Rashid upande wa pili na wenzangu katika televisheni. Asante kutegea.